Kwingineko ni kwamba wakazi wa Mukogodo wamenufaika na mradi wa maji utakaowawezesha kupata maji safi kwa matumizi ya nyumbani na ya mifugo wao. Wakazi hao wamekuwa wakisafiri kilomita nyingi wakisaka maji huku wakikumbana na hatari ya wanyamapori. Sharon Konge anaarifu zaidi kutoka eneo la Laikipia.
Nyimbo za furaha zinasikika hapa, wakazi wa Ingwesi wakisherehekea kupata maji baada ya kusubiri miaka 10. Akina mama wakishindwa kuficha furaha yao, wakisema kwamba walilazimika kutembea kilomita nyingi kutafuta bidhaa hii ya kimsingi.
Tulikuwa tunaenda kuchota maji forest na iko na wanyama, tunakutana na kila wanyama, hakuna iko ndovu, simba, nini, yenyewe tunapita hatari.
Zaidi ya familia 3,000 kutoka eneo hili la Laikipia Kaskazini zitanufaika na maji safi kwa matumizi ya nyumbani na ya mifugo wao kutokana na juhudi zao za kuhifadhi msitu wa Mukogodo na hifadhi zinginezo.
Tunakuanga na shida nyingi sana ya maji sababu tunang'ang'ana na watoto ya shule ya primary na pia ya secondary, hili tunaenda kuomba maji kwao. Mara nyingi tunapimiwa, tunaelezwa kwamba tutaweza kuchota kuanzia saa 10 na itabidi tu tukae mpaka saa 10 ndio tuweze kuchota maji.
Pia tumeona watoto wengi wanafukuzwa na ndovu na ni wachanga, karibu ule mtoto hata kwa bahati ya Mungu hakuna ule ameaga, lakini watu wengi wameumia, hata wachungaji wakienda kutafutia mifugo maji.
Wamama zetu wamechoka kubeba mitungi, hatuna maji. Hata ingawa tuko na project kidogo ya community, lakini haitosheleshi.
Chifu wa eneo la Mukogodo Harrison Kisio alibaini kuwa wakazi wa eneo hilo wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa kuhifadhi msitu wa Mukogodo.
Mimi haswa nimefurahi sana kwa sababu angalau shule zote mbili, ya msingi na ya upili, itaweza kuwa na amani.
The first phase we got about 36 millions. Well, that would shock you, but we even gave, out of that, we gave about 5% to the county government to support conservation, because we want them to see the benefits of conservation, but we hope that that money will be plowed back. And the carbon credit, you can only appreciate that money if you really plow it back into the land.
Wakazi hao sasa wataweza kutumia maji ya bomba kwa matumizi ya nyumbani bila kukabiliwa na vitisho vya wanyamapori na ukosefu wa usalama katika eneo hili linalokabiliwa na hatari hizo. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Laikipia.